Mtazamaji wa Elikunda TV, ni kueleze kuwa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias John Kwandikwa anatarajiwa kuagwa katika mikoa mitatu kabla ya kufikishwa kijijini kwake alipozaliwa Butiku, halmashauri ya Ushetu mkoani Shinyanga. Katika mikoa ambayo anatarajiwa kuagwa ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa wa Shinyanga, ambapo ibada itafanyika katika kanisa la Katoliki parokia ya Karoli Lwanga Kahama kabla ya kwenda kijijini kwake kwa maziko. Katika taarifa iliyotolewa na katibu wa CCM Emmanuel Mbanange iliyotaka wananchi wa jimbo la Ushetu kuwa wavumilivu wakati serikali ikiendelea na maandalizi ya mazishi yaliyekuwa mbunge wa jimbo hilo. Alisema kuwa Agasti 6 marehemu Kwandikwa ataagwa jijini Dar es Salaam na baadaye kuelekea nyumbani kwake Kibaha kwa ajili ya kuagwa na majirani zake, na Agasti 7 atapelekwa jijini Dodoma kwa ajili ya kuagwa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Aidha, Mbanange alisema Agasti 8 mwili wa marehemu Kwandikwa utaagwa Kahama na baadaye kuelekea nyumbani kwake kijiji cha Butibu, na Agasti 9 mazishi yatafanyika Butibu alipozaliwa. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kahama Festo Kiswaga ameeleza kuwa marehemu ameacha historia nzuri itakayokumbukwa na wananchi wake kwa kutatua changamoto katika sekta za afya, elimu, kilimo pamoja na miundombinu ya barabara. Marehemu Elias Kwandikwa alifariki dunia Agasti 2 mwaka 2021 alipokuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Tunatoa pole kwa familia zote, lakini pia Elikunda TV ipo kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali zinazotufikia kwa wakati wote. Ni kueleze tu Elias Kwandikwa alikuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ambaye aliteuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni hayati kwa sasa, na baadaye kuendelea katika uongozi huo nafasi ya waziri katika kipindi cha awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Bado uchapakazi wake na sifa zake zimezidi kuelezwa na viongozi mbalimbali ambao wamefika katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam, Dodoma na kule mkoani Shinyanga kwa ajili ya kwenda kutia saini vitabu vya maombolezo. Hii ni Elikunda TV, tunazo taarifa nyingi kwa wakati wote, tutakuletea.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.